Kubwa. Udogo wangu mie huyo.
Mambo safi kwema, kama unavyoniona.
Poa mama. Kwema mzima.
Ndugu yangu, huu mguu unavyouona huu, nimetoka huko mpela mpela, nilikuwa nakuja kwako na kitu kimejaa hapa. Kasema hii siwezi nikaiacha ikapita bure, lazima nimfikishie shoga yangu. Huko nilikotoka shoga yangu, nimekutana na mumeo. Kwanza kifua unacho, sababu huu ubuyu mzito umetaradadi.
Sasa kifua changu ni mwache nani? Si hichi. Nacho.
Sio kifua hicho nachokimaanisha, yani ile tunasema kabla nalo. Sio natoka hapa nakwambia unaenda kuelezea belege kaniambia hivi, belege kafanya hivi. Mimi sitaki simo, nitakuruka futi 100.
Kwani mimi na wewe tumeanza kujuana leo? Mambo mangapi unaniambia mimi?
Sasa shoga, usizunguke sana. Mumeo nimekutana naye huko barabarani, ana bonge la toto. Unajua limejaa, sio kama wewe, mtoto ana mzigo afu kabla ya kibeauty fulani hivi.
Hebu ngoja kwanza. Mume wangu mimi huyu huyu, bwana wangu mie au mume wangu wewe utakuwa umefananisha, sio mume wangu.
Kwa shoga yangu mimi mmeo simjui, simuelewi. Ninamjua kindaki ndaki mwanzo mpaka mwisho. Au ndugu yangu unajisaulisha? Basi mimi nilichokipata nikasema lazima nimfikishie udugu wangu. Mimi nimekufikishia. Ukikubali haya, ukikataa utajua mwenyewe. Ila ana toto mwenyewe njiani mle mahaba, mamba baby kamshika hapa, nikasema jamani, ndugu yangu kabaki nyumbani tu kalala, mwenzie anakula bata huko.
Nisikilize kwanza. Yaani mume wangu hanaga upuuzi wala ushenzi na hivyo vitu vya namna hivyo. Hana kabisa, toka namfahamu mpaka hivi leo.
Kwa hiyo mimi naongopea.
Labda umekosea.
Nimekosea eh?
Nahisi kwamba umekosea.
Hebu ngoja nikuulize. Mumeo yupo nyumbani?
Kwa kweli mume wangu hayupo.
Sasa mimi uniamini au? Hizo taarifa nimekupa, utajua mwenyewe. Ziwe za kweli, ziwe za uongo, umefuatilia umejua ukweli, haya. Ila hizo taarifa nilizokupa usije ukaenda kunitaja huko ukijua ukweli. Shoga yangu ndio hilo. Mimi sina mengine. Niache niendelee na safari zangu. Sawa? Unalo babu.
Hebu njoo kwanza. Hebu njoo, njoo, njoo. Mimi ndugu wangu, hivyo unachosema kiko serious kweli? Kabisa. Kabisa. Yaani una 100% ni mume wangu kabisa.
Mimi si nimekwambia wewe si unamlia amini mmeo. Basi ni ujumbe ndio huo. Ufanyie kazi utajua mwenyewe.
Ndugu wangu hauna masiaga mengi sana na mimi. Na unaniambiaga vitu vingi sana. Ili hivi kabisa tunatoka moyoni kwako kabisa. Yaani kwa macho yako kabisa umemwona mume wangu wewe.
Ni ujumbe ndio huo. Ufanyie kazi utajua mwenyewe. Limekuganda unalo bibi.
Hivi mume wangu una nini wewe? Ni kwa nini unanifanyia hivi? Najituma, nafanya kila kitu mume wangu uridhike. Muda mwingine nafanya matendo yasiyompendeza Mungu kwa ajili yako. Ili nikuridhishe tu mume wangu. Nahangaika, silali kwa ajili yako. Nini unanifanyia wewe? Ni kwa nini? Wewe ukoje?
Mtu gani usioridhika na mkeo wewe?
Shida ni mke wangu. Shida ni nini?
Hivi kweli ni mume wangu wewe? Wewe ni mume wangu niliokuzoea wewe.
Shida ni nini? Umekuja tu umemshika. Kitu gani umefanya jamani? Niambie basi.
Unataka kujua shida, si ndio? Nataka uniambie. Kwa nini uko hivyo? Hivi kweli wewe kufanya haya? Unapita unatembea tu na watoto wadogo bila kujali mke wako, bila kujali utu wa mke wako, na bila kujali hata jamii inakuchukuliaje wewe. Unatembea unajiachia, huna wasiwasi wowote kabisa. Unatumia akili wala kufikiria wala kutumia huu moyo wako kwamba mimi nina mke nyumbani ambaye ananiheshimu, najistiri, najitunza kwa ajili yako mume wangu.
Shida ni nini?
Unajua dunia ni pana sana, watu wanakuona na taarifa mimi zinanifikia.
Calm down.
Ushawahi kujifikiria mimi naumia kiasi gani?
Mke wangu, maneno yote hayo. Hizi taarifa amekupa nani?
Unataka kumjua aliyonipa taarifa hizi? Ni mtu ambaye ninamwamini 100%. Hajawahi kuniongopea hata siku moja. Na namwamini kwa 100%. Ni mtu wa ukweli sana. Hajawahi kupoteza muda wake kwa sababu ya uongo. Ni mkweli.
Nani huyo? Oh. Kwa amekwambia Berege. Na unamwamini kabisa kwa hayo alikwambia. Basi sawa. Tusongee sana tukapa faida majirani. Haya yalikuwa ndani ya kuzungumzika. Sio tukae hapa tuanze kupata faida. Hebu njoo kwanza mke wangu. Hebu twenda.
Sitaki kuingia ndani mpaka uniambie ukweli. Nataka jibu la ndio, si vinginevyo.
Twende kamalizie ndani mke wangu.
Nenda.
Mke wangu. Unajua mambo mengine sio kuongelea nje. Sio tuongelee ndani kama hivi.
Kwa hiyo umeona kuongelea uongo wako nje watu watakusikia, si ndio? Haya, endelea kuongelea uongo humu ndani. Ongea uongo wako humu ndani na kusikiliza.
Hivi unakumbuka siku nilipokuwaga nenda nyumbani?
Nakumbuka ndio.
Wakati narudi sasa, niliongozana na mdogo wangu nikiwa namsindikiza kuelekea mjini. Nadhani hapo ndipo alipotuona Berege. Na unamjua mdogo wangu alivyokuwa anapenda sana kudeka akiwa na mimi.
Yaani nilijua tu. Nilijua fika kwamba utaongea uongo. Wewe ni muongo wewe. Haya, endelea kuongelea uongo wako. Endelea kuniongopea, mnafiki mkubwa wewe.
Sababu hivi mpaka bado hujaamini tu mke wangu? Bado unafikiri mimi ni muongo?
Hivyo mimi ni mtoto mdogo eh? Kwamba kila utakachokiongea tu basi nikubali tu ndio ndio. Hivyo umesomea wapi uongo? Hebu nisikilize. Usiniletee bla bla zako. Yaani hujui ni kiasi gani umenikera wewe. Usitake kuziona rangi zangu sasa hivi hapa nakuheshimu. Waongopee hao hao nakujua vizuri. Muongo.
Hebu subiri basi kwa tusifike mbali huko. Nakuomba. Ngoja nimpigie simu then tuone.
Ona unavyotetemeka. Yaani uongo umekuja mpaka mikononi.
Ngoja mama.
Mdogo wangu.
Eh, kaka, za kwako?
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri tu. Huko
Nzuri tu, endeleaje?
naendelea vizuri tu.
Hivi mdogo wangu, kesho una muda?
Saa ngapi?
Nasikiza ratiba zako.
Kesho asubuhi kuna sehemu naelekea.
Ndio.
Maana kwenye saa 6 nitakuwa nisharudi.
Okay, basi kesho muda huo wanakwamba uweze kuja nyumbani.
Mbona ghafla hivyo? Kwani kuna tatizo?
Unakumbuka juzi nilipokuja nyumbani nikakusindikiza kutoka hapa mpaka stendi? Nadhani kuna mtu katuona, kapeleka habari kwa mke wangu.
Habari gani tena hizo kaka?
Kwa hiyo ndo kaenda kapeleka mambo kuwa mimi na wewe eti ni kama wapenzi.
Ila nyie waja, hata nilikuwa naendelea wapi?
Kasema eti mimi wewe ni mpenzi wangu, sijui mke wangu ana lolote, yaani kapeleka mambo, yaani mpaka mimi nimesikitika sana. Hivi ningeomba hapa sasa hivi uongee na wifi yako.
Haya, sawa, mpe.
Shika.
Halo wifi.
Eh, habari yako?
Salama tu wifi yangu, za kwako?
Hali zangu nzuri. Nakushukuru.
Salama, mnaendeleaje huko? Nashukuru naendelea vizuri.
Okay. Sasa vipi? Halo?
Halo, nakusikia wifi, nakusikia.
Kuna habari ambazo nimepatiwa hapa na kaka. Kuna taarifa ambazo si nzuri kwa upande wetu wote sote.
Ni sawa.
Ila nilikuwa najaribu kukwambia ujaribu kumwamini kwa sababu mimi hiyo siku ambayo inazungumziwa tulikuwa pamoja. Unanielewa yangu?
Nakuelewa wifi, nakusikia.
Tulikuwa pamoja na ndio maana nimeshangaa kupata habari kama hizi zingine kwenye masikio yangu. And then nikizingatia kaka si mtu wa vitu hivyo na wala si mtu wa mambo hayo. Sasa ninachokuomba ni kitu kimoja, wifi yangu. Niite kesho mimi nakuja, naomba nisaidie kumuita na huyo mtu kufikishia hizo taarifa ili tusote kwa pamoja.
Sawa, usijali wifi yangu, Sawa wifi yangu, nitafanya hivyo, usijali. Tena itakuwa ni vizuri sana.
Sawa basi, jitahidi ufanye hivyo ili tuondoe mzizi wa fitna ambao upo hapa katikati.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Sawa, hamna shida. Wewe nakusikia.
Basi haya, baadaye mdogo wangu. Umeona? Bado tu huamini.
Sasa mimi hapa unachokiamini kitu gani? Yaani sitoamini. Yaani unajua sikuamini wewe. Yaani sielewi. Niendelee kukumbatia uongo wako? Wewe ni muongo. Yaani haitoshi. Alafu utakuja kuinamisha kichwa chako chini endapo kweli utakuja kufahamika.
Huwezi kuamini hata kidogo.
Hata kidogo.
Naomba usikize kitu kimoja. Ufanye hivi. Naomba mtafute ubelege wako. Kesho aje. Alafu tuone kati yangu mimi au belege wako nani mkweli.
Belege ni mtu wangu wa ukweli. Udugu wangu, rafiki yangu, shoga yangu. Utakuja kuumbuka. Nakwambia mimi.
Mke wangu, jua nakupenda sana na siwezi kabisa kukusaliti. Wewe ndio mwandani wangu, usingizi wangu, roho yangu. Siwezi kukuacha kabisa. Haya basi, huenda kuna mtu tu anataka atie chokochoko zake atugombanishe mimi na wewe, ila tambua nina upendo wa dhati sana na wewe. Haya, tungoje kesho tuone.
Nadhani kama nitakubali msamaha wako.
Utaona mke wangu, kuwa na amani. Sawa.
Muha vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi safi.
Nyanya bei gani?
Nikuhudumie nini?
Nyanya bei gani?
Haya, fungu 300.
300.
Nakusikiliza. Nakusikiliza, kuhudumia nini?
Ngoja kwanza. Oa, nitakuja basi.
Unataka kukopa nini?
Be.
Sauti yote unayoipata usikii.
Ah, udugu we. Niambie.
Sasa upo.
Nipo mambo.
Umejaa tele mtoto wa kike.
Kama unavyoniona sina baya.
Shoga yangu.
Niambie.
Wewe nione hivi hivi. Uliweka kitu hapa mimi siwezi. Na sitaki kukaa sana.
Ushaanza wewe.
Ndugu wangu, mumeo yupo.
Niambie.
Sasa nataka nikwambie huko nilikotoka. Nakumbuka siku ile nilikwambia nini? Yule msichana anatembea na mumeo.
Yule binti.
Yupo hapa mtaani. Nimekutana naye hapo nilipokuwa naenda kwa Muha pale kuchukua zagazaga. Nimekutana naye. Kwa hiyo nilichotaka kukwambia leo, kuwa makini na mumeo. Usimwache atoke. Mng'ang'anie.
Kwa hiyo ndugu wangu, umemwona kwa macho yako mawili.
Mtoto katupia, mtoto kajaa. Hey, yaani ukimpa fursa leo mumeo akatoka, kutwa nzima. Kwa hiyo shoga yangu nikasema hili msibaki nalo kwa sababu wewe mwenyewe unanijua mimi hapa hai. Kwa taarifa ndio hizo.
Wifi. Karibu.
Asante. Ai, kama mkuu wako. Ai, za kunitenga, za kunisusa.
Nzuri tu za kwenu.
Za kwetu nzuri tu, naona umesusa hadi kuja kutusalimia.
Karibu sana. Usijali, tumehangaika hapa na pale wifi yangu.
Mihangaiko hata simu. Unashindwa hata kunipigia. Au salio ndo nakusingizia?
Samehe, nimegafirika wifi yako. Sio mbaya, karibu sana.
Wewe ni lembe tu na maneno yako. Mgeni, habari? Habari kidogo.
Salama kwema?
Kwema tu, za kwako.
Safi.
Udugu.
Naam.
Nadhani huyo dada alikuwa anamsemea ndio huyo hapo. Ndio.
Ndio yeye.
Sasa basi. Nisikilize basi, sio unageuka geuka unajitoa ufahamu. Niomba nisikilize. Huyu unavyomuona hapa ni wifi yangu. Kuzaliwa mume wangu, kuja mdogo wake mwingine wakati ndio anafuata huyu hapa wa mwisho. Baba mmoja, mama mmoja. Nadhani unanielewa.
Kumbe taarifa zote, mzunguko wote ndo huyu.
Ndio yeye huyo.
Kaka, mbona huna hata haya yani? Kugombanisha ndoa za watu ndo kitu ambacho umekikalia au unakiweza?
Naomba nisubiri dakika kama mbili hivi au moja tu. Mume wangu.
Sasa mimi sinaondoka, nimekwambia sio mkaaji.
Subiri kidogo, sio unamsalimia.
Si ulikuwa na safari zako huko, kwani usingeenda? Una hata haya. Nitizame usoni ili uniangalie vizuri. Kesho ukiniona ufikishe tena taarifa upya. Nitizame vizuri tu ndo mie, au nigeuke na nyuma unione vizuri. Maana hapa unioni, ndo mie ule kuja kumletea taarifa, natembea na mumewe.
Sawa, nimekuelewa. Sasa
Sasa nisubiri hapo hapo. Mume wangu.
kunichamba leo au kunisuta?
Kwani si unamsalimia tu, nikusutie nini? Si salamu tu.
Sasa hizi. Haya, mimi naenda.
Naomba urudi hapo unisikilize. Yaani kuanzia sasa hivi, mida hii, sekunde hizi na dakika hizi, udugu mimi na wewe umeisha. Sitaki kabisa, sitaki udugu na wewe. Wewe unataka kunihatarisha na mume wangu. Ukaja ukatia mguu kati ti. Sasa kwa taarifa yako. Hatuna ugomvi, hatuna nini. Mume wangu ananipenda na mimi nampenda vile vile. Na ule ugomvi umeisha. Yaani kama ndio mwali anaalikwa. Pole yako.
Mwanaume una haya wewe, umbea tu. Mwanaume mzima ulikosa maneno wewe. Huo muda ulikuja kuleta umbea hapa, sababu ungeenda kufanya biashara kwa ukapata faida. No. Unanitazama kitu gani? Ndio hivyo ndugu, umeisha. Tena hii nyumba hii ukipita huko nje hata kugeuka kuitazama usitazame.
Leo nimeingia kwenye 14 yako, si ndio eh?
Tena top kabisa umejaa. Sitaki ndugu na wewe, umeisha. Sina haja.
Na uione kama kituo cha polisi hii nyumba. Sijui unanielewa? Yaani uone kama kituo cha polisi. Si unajua jela ukiingia bure kutoka na hela. Ndo hapa. Yaani hapa unavyopaona ndo upaogope. Ao maneno yako na ombi yako uishie huko. Hii nyumba haitaki unafiki. Tushazoea kuishi kwa amani, hatutaki ugombanishi wala uchonganishi.
Haya bibi, mimi naenda.
Mwaya Makonde, unaenda wapi? Tizama miguu yake ilivyompinda.
Una taa haya, muone vile.
Kwenda huko. Tena ukae vizuri na mkeo, mwambie marafiki zake hao anaowaendekeza. Maana mwana jana wanaume kama leo unalipeleka wapi?
Mke wangu, mimi nilikwambia. Mbona sasa ulikuwa na mimi udugu wako uko wapi sasa?
Shida wifi, unapenda kung'ang'ania watu wa ajabu wewe. Haya, umeletewa taarifa kama hizo, umezibeba mpela mpela mpaka kwa mumeo. Unajisikiaje kwanza kwa hiki ambacho kimetokea sasa hivi au ambacho ni kinaendelea? Siku zote kitu chochote ambacho unaambiwa jaribu kukaa na kukifikiria. Ukishindwa kufikiria, basi kifanyie uchunguzi wa kina zaidi, hata kama kitachukua masiku, ila ukweli utabainika tu, haitoenda tofauti. Kwa kitu chochote jaribu kufikiria, jaribu kuchunguza kwanza, usikurupuke. Kama mtu mwenyewe ndo alikuwa kama yule ambavyo tu nafika anaanza kujinamisha inamisha, ajishikashika nguo, yani nini kile wifi ambacho unacho? Achana nao marafiki wanafiki, hawatakusaidia chochote kwenye ndoa yako. Chochote utakachokisikia, mfuate mumeo kiutaratibu, uliza bila kukurupuka. Na ukiona majibu hujaridhika nayo, basi lichunguze. Hicho ndio ninachokuambia wifi yangu. Achana nao marafiki zako, ni wanafiki.
Sawa wifi, nimekuelewa. Lakini pamoja na yote naomba mniwie radhi. Wewe wifi yangu pamoja na mume wangu. Naomba mnisamehe. Lakini yote imetokea kwa sababu ya upendo tu wa dhati kwa mume wangu. Nampenda mume wangu. Na sipendi mwanamke yeyote awe anamsogelea sogelea mume wangu. Kwa hiyo naomba mniwie radhi. Na kuanzia sasa hivi naapa sitokaa nirudie tena. Yaani kabisa. Naamini kwamba nikipokea jambo nitalifikiria, na kama ulivyosema nitalifanyia uchunguzi, nitafanyaje kila kitu. Yaani hakikishe napata uhakika wa 100% ndio naanza kuliuliza. Mume wangu, mimi naomba msamaha. Tena nahitaji msamaha wako wa dhati kutoka moyoni kwako. Nimekosa, nimekukosea. Ni kosa la kwanza. Naomba tu nisamehe. Nisamehe basi.
Mimi nishakusamehe kabisa. Sasa najua ulikuwa umekosea. Hukujua kabisa. Natambua mke wangu, mimi nakupenda sana wewe. Nichepuke kwa nani mwingine? Eh? Wakati ua langu limo ndani huko. Siwezi penda mwingine, hapa ndo nimefika.
Sawa mume wangu. Na kuhusu huyu rafiki yangu Kiberege, kama mlivyoona pale nje. Yaani kuanzia muda ule mpaka sasa hivi sina naye urafiki na nimevunja kila kitu. Sihitaji kumuona tena katika maisha yangu.
Sasa hivi ngoja mimi niwaache, ila angalizo au marafiki zako achana nao, watakuharibia ndoa yako. Kaka, wifi, mimi naondoka.
Jamani wifi, si ungelala leo?
Kulala tena, kesho nitakiwa kazini asubuhi. Siwezi hata kulala. Siku nyingine nikija tutalala, Mpaka asubuhi na sitaki hata kusindikizwa leo. Kaa hapo niamalize vizuri.
Haya, Mungu akutangulie mwana.
Bora kwa sababu mbona kamdomo huyu. Hatari.
Cheka basi kidogo.